Wavuvi watatu kati ya wanne walioripotiwa kupotea Bahari Hindi mwezi Novemba wamerejea humu nchini. Watatu hao walipokelewa na Waziri wa Madini Salim Mvurya katika uwanja wa Mbaraki Wharf, kaunti ya Mombasa. Hata hivyo, mmoja wa wavuvi hao anaripotiwa kufariki baada ya kuzama majini.
Watatu hao Hanse Baraka Kilan, Akida Id Mohamed na Fahad Ali Mohamed waliwasili kwa meli ya walinzi wa pwani ya Kenya baada ya kutumwa siku ya Jumanne kwenda kuwapokea wavuvi hao kutoka kwa meli ya uvuvi ya China. Wavuvi hao walioonekana kuwa wachovu lakini wenye furaha walikwama baharini kwa siku 22 kabla ya kuokolewa na meli ya Uchina.
On December 26th of this year, our flagship vessel, KCGS Doria, successfully recovered three Kenyan fishermen along with one outboard engine.
Boti lao la uvuvi lilizamishwa na mawimbi makali. Akiwapokea wavuvi hao, Waziri wa Madini Salim Mvurya aliwapongeza walinzi wa pwani ya Kenya kwa juhudi zao na pia maafisa wa meli ya Uchina kwa usaidizi wao.
Tumejiandaa kwamba waende kwanza wafanyiwe counseling na pia waweze kupelekwa hospitali, waweze kuangaliwa hali yao ili baadaye waweze sasa kuunganishwa na family.
Kusema ule ukweli, haikuwa hali nzuri, ilikuwa hali ya kutatanisha, huku apata habari hii, huku apata habari hii, lakini twashukuru Mungu, watoto wetu wamesemekana wanakuja leo. Hata mmoja nimeongea naye mimi mwanangu, nashukuru, nasikia furaha, sijamuona lakini nimeongea naye.
Wavuvi hao wanne walienda kuvua mwezi Novemba, lakini wakakabiliwa na mawimbi ya bahari. Watatu hao walipelekwa katika hospitali ya Mombasa kwa matibabu. Jacqueline Macharia, Darubini.